Moja kwa moja hakunifanyia research.
Sasa kwa maana hiyo ulikuwa unataka yani wakipata habari wakae nayo kimya, au una maana gani wasikuwa kuwaelimisha jamii na wanachama na washabiki wa Yanga wajue kwamba kuna kitu kimetokea?
Mimi mwandishi wa habari aliyoelimisha jamii kwa jana ni yani mmoja tu, jina lake nimemsahau. Sio wapuzi wapuzi kama kina Jemedari, kina Oscar Oscar, kina Dokumwembe, sijui wana nani, kina Mangile, sijui wana nani. Yaani yote naona wewe tu.
Toa sababu kuto kuwaelewa wao kama hawajaelimisha.
Unaona bana? Ah, chuki tu, chuki. Unajua hawa waandishi wa habari wengi hawa kwenye media, kama ukienda EFM, wengi wanapewa hela na Simba ujue. Na ushahidi upo, wanapewa hela na Simba wengi tu waandishi wa habari pale EFM.
Sababu mpaka useme hivyo.
Kina Tiga na wale wameharibika sasa hivi, wamekuwa kama uwaro.
Toa sababu. Toa sababu mpaka useme hivyo.
Unaona bana? Wanapewa pesa, sisi ndo najua, mimi ninajua. Wewe Kilinge, mimi nabomoa kitu ambacho cha fake fake. Mimi nabomoa kitu cha fake fake. Mimi nabomoa kitu ambacho cha maana, ambacho ni uhakika na uthibitisho. Niliwaambia waandishi wa habari kama wanataka ushahidi waje na vyombo vyao vya habari, tukae kwenye TV, mimi naonyesha ushahidi wote ambao waandishi wa habari wanaopewa milungula, hawa wachambuzi, hawa sijui wana nani, hawa wengine, hawa marefali wamelizima. Sasa ipo siku kwenye peji yangu nitatuma sasa kitu kimoja tu, nitatuma ushahidi mmoja tu, alafu tuone, alafu hii nchi ikae vizuri kwenye mpira. Sasa ukiniambia waandishi wa habari wa Tanzania hawaipendi, wachambuzi hawaipendi Yanga, wachambuzi wengi hawaipendi Yanga. Sio waandishi wa habari wote, wachambuzi wengi hawaipendi Yanga. Yaani kuna uthibitisho huo.
Sio kwamba wanachambua ile habari wafikie wa jamii na mashabiki na wanachama wa Yanga.
Hakuna mwenye elimu bwana kuchambua mpira pale wewe. Hakuna mwenye elimu kuchambua mpira bwana wewe. Wewe kama Jemedari anachambua mpira wapi? Yaani anachambua mpira anaenda kwa shangwe tu. Jemedari anachambua mpira wapi? Jemedari anakuwa pale Lindi pale, Mtama pale anakuwa sijui nini, ana mafunzo kibao, akacheza cheza mpira pale nani pale hapa nani Kariakoo Lindi pale kidogo, katoka na Niza sijui na nani yule mchezaji, wakaja kule Mtwara kule. Unaona bana? Sasa achambua mpira wapi na mpira? Na mpira wenyewe alipopita kapita hivyo hivyo tu, kababaika babaika. Mimi namjua katika mtu ambao mimi katika maisha yangu namjua vizuri. Jemedari namjua vizuri kweli kweli. Unaona bana, namjua kweli kweli, yani vizuri kweli kweli. Unaona kushinda anavyojijua. Kwa sababu yule mimi kwa upande mwingine mimi kwa familia yako nilichukua mke. Namjua vizuri tu. Umeona bana?
Yaani ulienda kwao kwenye familia yao au?
Sijaenda kuoa, unajua ujana. Unaona bana, ujana. Unaona bana.
Kwa hiyo mlikuwa majirani.
Tulikuwa majirani lakini nikachukua Goma mdogo wake. Unaona bana? Kwa maana namjua vizuri.
Sawa, haya tuache nayo.
Haya achambui mpira, namjua mpaka mikakati. Hayo tuyasemi, hayo mengine haya ya kifamilia tuyasemi, tutasema siku nyingine. Na ndio maana nakwambia namjua vizuri tu, unaona. Kwa maana hiyo ana chuki, na chuki hii watu wanashindwa kuelewa. Chuki ya Jemedari watu hawataki tu kuifuatilia. Chuki ya Jemedari Saidi. Yule kama ingekuwa anaongelea mpira sawa, ingekuwa vizuri. Lakini chuki ya Jemedari baada ya kunyimwa ukatibu pale Yanga Afrika, kupeleka ya makablasha yake akanitoa barua. Unaona ba? Ndio chuki ilipokuja. Sasa hata ile barua ilipokuja basi
Ulisema aligombea cheo gani basi?
ataka ukatibu.
Wa aina gani?
Unaona? Ukatibu wa Yanga kabla ya mabadiliko ya miaka ile. Unaona? Kipindi yuko Azamu. Unaelewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa kitu ambacho ndio bifu ilipokuja hapo, akaanza kuwarubuni watu.
Sasa kama alitaka ukatibu sana ipenda Yanga.
Sasa sana vigezo, kwani kama anayependa Yanga ndo akaongoze tu? Yaani wewe umeishia darasa mbili ukaongoze tu. Yaani una uweledi wewe ukaongoze tu. Na ndio maana unafanywa nini? Interview. Na ndio maana zinapitiwa zile. Elimu yako hata ukienda kuomba kazi leo kokote kule lazima kufanyia interview. Lazima watu waje, leta vyeti vyako, wanakagua, wanafanyeje. Sasa wewe wakupe tu kwa ajili una kadi ya Yanga.